Tukipata wasaa huu, basi imani itakuwa miongoni mwetu. Tunasali sana, lakini upendo wetu ni bure. Tunasali sana, lakini bado tuna chuki ndani yetu. Tunasali sana, lakini bado tunachukia maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Baba Askofu, nimekuwa nikihudhuria misa mbalimbali, lakini miongoni mwa misa hizo tumejifunza vitu vingi sana. Tulikuwa vijana na sasa umri unakwenda, umri unakwenda, tumejifunza mengi na zaidi na zaidi. Mheshimiwa Baba Askofu, la pili nilojifunza ni upendo. Bila upendo imani yako ni bure. Bila upendo ungalimo katika dhambi. Na nguzo kuu iliyokuwa nguzo kuu kuliko zote, pende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa mali yako, lakini ya mwisho mpende jirani yako kama nafsi yako. Mambo haya tumejifunza na wenzangu na ninyi mmejifunza. Tukitoka hapa basi tuwe na ujumbe tuliosomewa leo. Tumepata elimu ya kutosha, tuzingatie, tutenge muda wa kumwomba Mungu. Baada ya kusema hayo, Baba Askofu, mimi nikushukuru sana. Na Baba Askofu Kanisa Katoliki, Kanisa la Moravian, nikushukuru sana. Lakini na Baba Askofu wa Kanisa Katoliki, kwa kweli mimi binafsi nawapendeza. Tumekuwa tukishirikiana pamoja kuhakikisha kwamba Rukwa yetu na Sumbawanga yetu imesonga. Kama ulivyosema Baba Askofu, miaka 12, 13 iliyopita Sumbawanga haikuwa kama hivi ilivyo leo. Lakini yote haya ni ushauri wenu, maombi yenu, na kuzidi kutuombea sisi viongozi ili tuweze kuongoza, kwa sababu naamini kuongoza ni kazi kubwa sana. Na mimi ni mshauri tu msaidizi wa askofu. Mara nyingi sana unapopata nafasi kama hii, watu wengine wanaweza kuja kukujaza maneno, unafaa kuwa hata askofu, unakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa hili nalo niombe tu kwamba haya mambo mengine yapitia kushoto, yapitie kulia, yapitie kushoto, yapitie kulia. Usisikilize maneno ya watu. Tumikie Mungu kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekubariki kupata nafasi. Sisi viongozi tu wa siasa tunajua, ukipata nafasi moja kuja mtu mwingine, hata ya pili inafaa, na ya tatu kumbe haiwezekani, mpaka Mungu ameamua kukupa. Umetoka mbali mpaka hapo ulipofikia, umepitia vikwazo vingi, lakini wako watu waliokuunga mkono ulipoianza safari, lakini baada ya kuonyesha matumaini wako waliokupinga. Kwa hiyo ninaamini mimi ni mwanasiasa, nitaongea mengi. Baba Askofu, naomba uniruhusu niishi hapa, nikushukuru sana sana kwa kunialika, lakini naomba nikuahidi tuko pamoja na wewe bega kwa bega pale mnaponihitaji. Naomba usisite kuniambia, na usaidizi wa askofu usisite. Tulikuwa karibu sana na kanisa hili, Baba Askofu atakuwa shahidi. Kwa hiyo naomba tu pamoja tushirikiane kujenga Sumbawanga yetu, kujenga Rukwa yetu. Asanteni sana.